Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, hujambo?
Sijambo, asante.
Pole sana. Leo nimekuita hapa nichukue fursa hii kukuelimisha kidogo kuhusu miko ya mambo ya figo.
Naam.
Uko katika kitengo hichi cha kusafisha damu kwa kupitia mashine, na nataka nikufahamishe kuhusu miko ya figo. Kwa nini kwanza ufuate hiyo miko? Sasa kuna vitu lazima tuelewe. Kwanza inabidi uwe katika afya nzuri. Tunataka tuendelee uwe na afya nzuri. Cha pili ni kwamba unajua mama, kila siku tunakuandikia hizi fomu za kwenda kupima sumu katika damu ya creatinine na urea ili ziwe katika hali ya wastani. Inasaidia sana ukifanya miko vizuri na ipasavyo. Na cha tatu kabisa ni kwamba tayari unaisaidia figo pia yenyewe kama yenyewe, kwa sababu sasa hivi figo yako imeathirika au imepata ugonjwa sugu na kuendelea kufeli, wewe kwa kufuata miko yenyewe unaipa kama vile unaisaidia, na ndio maana tunataka ufuate miko. Kwanza lazima ujue kwamba lazima uwe kuna unakula ili usije ukapoteza muscle mass, nikimaanisha misuli, sawa, uwe na afya sawa. Lakini tunapendekeza sana ule vitu vya ata, nikimaanisha kwamba ata unajua ni brown bread, eh?
Mm.
Unaweza ukanunua nje, lakini ukiona kama inakupa tabu unaweza ukatengeneza hata mwenyewe nyumbani chapati au mkate. Lakini pia tunapendelea ule vyakula vya protini. Sasa protini mama, kuna vitu vingi ambavyo vina protini. Hebu vitaje ambavyo unavijua labda.
Samaki.
Sawa kabisa, samaki tunapenda kama vile vidogo visiwe na miba miba kutokana na ina phosphorus. Sawa, na rule moja ni kwamba ukitaka kupima hiyo ni kiganja chako hicho, lakini usiende vikubwa sana jodari, kwa sababu ina cholesterol ndio ambayo ni mbaya pia.
Ndio.
Alafu pia yai unaweza ukala yai ambayo usile ile kiini cha nje unaweza kula. Vitu vingine ambavyo havitakikani ni chumvi. Vitu gani unajua mama labda vina chumvi?
Vyakula vya bites bites kama unavyojua makwaru, mahindi, chauro hizo, masoseji hayo.
Ndiyo, yaani vyakula vyote ambavyo vimetengenezwa kwanza kwenye labda sehemu ya nje, kwa sababu hupiki wewe mwenyewe, processed food kama ulivyosema sausage safi sana. Lakini pia kuna chumvi mbadala. Kuna wakati unaweza ukaenda sehemu wakakwambia hii chumvi sio chumvi, lakini mbadala, ile naye ni mbaya kwa sababu ina potassium ambayo pia inadhuru figo, kwa sababu hatuna uwezo wa kuutoa. Na vyakula vingine ni vyakula vyenye phosphorus. Sasa phosphorus kawaida ni vyakula vyote ambavyo kama mfano soda hizi dark dark, ni kumaanisha hizo soda, si unajua za Coca-Cola eh? Chokoleti, sawa, vyakula ambavyo vinatokana na maziwa, vilivyotengenezwa na maziwa fresh, haya yanaweza kawa na phosphorus nyingi, sawa. Kitu kingine ni potassium. Huwa tunakuandikia kila siku kwenye fomu ukapime potassium, alafu unaniuliza hii potassium ni nini? Potassium ni kama chumvi, na hiyo chumvi inatakiwa itolewe na figo, lakini kutokana na hali ya figo kwa sasa hivi haifanyi kazi vizuri, inakuwa ngumu, na ikipanda sana inaweza ikadhuru moyo. Sasa vyakula gani vina potassium? Ni vyakula vingi tu hivi. Kwanza, yani ukienda kuona matunda kama tuende kuona machungwa inayo, avocado ndo inayo sana, ndizi inayo sana, sawa, mbatata pia inayo, lakini si nyingi, sawa, hata maharage sio nyingi. Sasa unachoweza kufanya, kwa sababu hili ni kama aina ya chumvi, unaweza ukaweka kwenye maji kwa muda mrefu, labda usiku mzima, afu siku ya pili ukatumia, au ukachemsha na maji mengi afu ukatumia, ukamwaga, afu ukaendelea kutumia, sawa kabisa.
Ukamwaga.
Na pia kitu kingine ambacho kina potassium ni maji ya madafu. Sisi huwa tunajua kwamba maji ya madafu ni dawa, kila siku tunasema ni dawa, lakini maji ya madafu ina potassium kubwa. Pamoja na hiyo pia Juisi ya miwa unakunywa dada?
Nakunywa basi.
Inabidi upunguze kwa sababu na hiyo ina potassium, inakuwa ngumu kuitoa. Sawa. Alafu pamoja na haya maji inabidi upunguze maji yako yote, ikiwa dawa, uji, maji ambayo unakunywa yote isizidi lita 1. Lita 1 inamaanisha kile chupa cha drop unakijua, si ndio hivyo? Ile lita 1.5 basi iwe kama robo tatu yake, yasizidi maji yote kwa jumla kwa siku moja. Sawa. Nahisi mama, nimekuelezea kidogo miko. Je, una maswali yoyote unataka kuniuliza?
Asante sana daktari kwa kunielewesha. Swali la mwanzo, vipi kuhusu hizi dawa za sasa hivi za dawa za mitishamba?
Ndio,
Kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi wanaelekea kule kwenye madawa ya mitishamba, unaona, wanasema nzuri, zinasaidia.
ndio,
Kweli huku za hospitali nitatumia, lakini na za huku pia namuomba Mungu, kwa sababu watu wanasema tiba nyingine ukitumia zile zinasaidia.
ndio, kweli.
Vipi daktari, unanishauri vipi?
Kwa hiyo mimi natoa kama kitaaluma, maanake hizi dawa zinakuwa hazina viwango na vinaweza vikawa na hivyo potassium. Mtu wa kawaida anaweza kazitoa kwa sababu figo zinafanya kazi, lakini kwa sababu wewe uwezo wako ni mdogo, mimi singekushauri kabisa ukatumia hizo dawa.
Umeniambia kwamba nisinywe maji, nisile nini. Mimi si nakuja hapa kuja kusafishwa damu. Kwa hiyo mimi nikija hapa, wacha mimi ninywe yale maji mengi, nile hivyo vyakula. Asi nikija hapa sinasafishwa damu, alafu nakuwa okay.
Ndio,
Ehe, si tumeniambia mashine inafanya kazi ya figo. Kwa hiyo nikija hapa ile kazi ya figo inafanya mashine. Nasafishwa, natolewa maji.
ndio,
Kwa hiyo wacha nile hivi vitu.
ndio.
Au unanishauri vipi?
Mama, swali lako ni nzuri sana. Ningependa kukuambia kitu kimoja. Tulivyoumbwa sisi binadamu, figo inafanya kazi masaa 24. Wewe unakuja mara mbili mpaka mara tatu, na hiyo kwa masaa 4. Kwa hiyo ile kazi ya figo basi inayofanya mashine ni labda tuseme 30%. Kwa hiyo lazima ufanye namna uisaidie zaidi, usiichoshe zaidi. Ndio maana nakushauri ufate hizo miko zikusaidie, na utakuwa na afya nzuri na utakuwa unaendelea na maisha yako vizuri tu. Najua figo inatengeneza mkojo na mkojo ndio unatoa ile maji ambayo yamejaa mwilini. Yakijaa sana yanajaa kwenye mapafu, inaweza kukuletea shida ya ghafla, ikakuletea matatizo makubwa. Sasa unachoweza kufanya, mara nyingi nawaambia wanywe maji ya baridi na kata kiu. Kama huwezi, unaweza ukachukua vipande vidogo vidogo vya barafu ukatia mdomoni ukawa unavifyonza, itakusaidia. Pia vyakula ambavyo vinaleta kiu, na hiyo katika nani yetu pia ya Kizanzibari tuna kama spice mengi. Sasa hiyo spice ina chumvi pia na inaleta kiu. Kwa hiyo mimi ningesema ungejaribu kukaa mbali na hizo vitu.